Siku ya 8/8, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba sasa wizara ijikite katika kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka tani hizi 497,500 kwenda tani 600,000 inapofika mwaka wa 2025. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa 2022 na 23 tumeandaa mpango wa kuwawezesha wavuvi na wakuzaji viumbe maji kwa kutoa mikopo isiyo na bei, maana yake hauna riba. Mikopo hii iko kwa ajili ya vyama vya ushirika, vikundi vya wavuvi, vikundi vya wakuzaji viumbe maji, wavuvi binafsi na hata makampuni ya wavuvi. Tunataka kwenda huko kwa sababu lengo ni kuongeza uzalishaji. Sasa lazima tuwapate wazalishaji wote. Matumaini yangu kwamba halmashauri, kila halmashauri kwenye maeneo yake, na wenyewe watahamasisha wananchi ili waweze kushiriki kwenye fursa hii ambayo serikali imetoa. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 60 kwa ajili ya mpango huu. Hizi pesa ni nyingi na hizi ni kwa ajili ya mwaka huu tu, sio pesa kidogo. Kwa tukifanya vizuri, yamkini mwakani tukaongezewa. Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara upande wa Uvuvi, tusimamie vizuri timu yetu. Swala hili ni swala linalopaswa kutekelezwa kwenye muda maalum. Maana yake ni sasa mpaka tarehe 30 Juni mwakani jambo hili liwe limeshakamilika.
Ninachukua fursa hii kumpongeza mtendaji mkuu wa TADB kakaangu Frank Nyabundege, ameanza kazi vizuri, lakini ni ukweli kuwa bado ni lazima tuseme kuwa kasi yao ni ndogo. Mahitaji ya Watanzania na kasi ya kuwafikia na urahisi wa kuipata mikopo yenyewe ni mdogo. Wanayo kazi kubwa ya kutusaidia ya kuhakikisha kwamba mikopo kweli iende kule kwa walengwa, kwa kuwa milango imefunguka na ushahidi ni huu wa leo tunaouona. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, hasa wadogo, kupata mikopo hii, wanakata tamaa na wanaacha shughuli zenyewe.
Kama kamati ya kilimo, mifugo na maji, tunafurahi sana kwa sababu hii ni mkataba ambao unasema kuwa itatolewa fedha za mikopo na mikopo ambayo haina riba, ambayo inakwenda kuwasaidia wafugaji wetu wa samaki kwenye vizimba, ambao tunajua wote kuwa watu wengi sasa hivi walikuwa wanakula sana samaki.
Mkataba huu unaosainiwa leo utahusisha wakulima wa mwani ambao jumla ya wakulima 824 21 watakopeshwa kamba zipatavyo 108,030 na 372 za tai, na taitai milioni 7 152,552 pamoja na mbegu za mwani. Kwa ujumla kiasi cha shilingi bilioni 21 zitatumika kwa ajili ya vizimba na zao la mwani.
Benki hii ni taasisi ya kifedha ambayo ni benki ya serikali ambayo kimsingi yenyewe imejikita katika sekta ya kilimo, na kazi kubwa au malengo makubwa ambayo wakati serikali inaianzisha ilipewa, licha ya kwamba yapo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza ni kuchangia utoshelevu wa chakula na usalama endelevu wa chakula nchini, ambako ni pamoja na kutoa Lishe bora na samaki wakiwemo.
Mheshimiwa Waziri, nichukue tu nafasi hii kukuhakikishia kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutashiriki kikamilifu kwenye mkakati huu, kwa sababu kwanza tayari tunayo mifumo ambayo tumekuwa tukiitumia katika kutoa hizi fedha. Kwa hiyo tutashirikiana wenzetu kutoka wizara yako kuangalia ni wapi tunafanya vizuri na kama kuna changamoto zozote basi tuweze kuzifanyia kazi ili mradi huu au fedha hizi ziweze kuleta tija na kuleta matokeo ambayo yametarajiwa.